Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ametupa hii nafasi kuanzia Sunday wiki 6, siku 6. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pia siku ya leo tuko mahali hapa ili tulisifu jina lake na ili tuliinue jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo salamu zangu ziwafikie, pia tumshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wiki yote tumekuwa ambapo hatuna naye tu, hatujakuwa pamoja nanyi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana mlikuja, ila hali hata huyo ambaye hakukuja, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia tutamwombea ili siku ya Sunday awe pamoja nanyi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tutaingia katika neno la Mungu na ni neno zuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Linaongea kuhusu kufungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wakati Yesu Kristo au neno la Mungu katika kitabu cha Isaia, wakati Isaia alipokuwa anatabiri, Bwana Yesu apewe sifa, anatabiria wana wa Israeli.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wengi walikuwa wanakufa mioyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Kwa maisha ambayo ni ya taabu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wanashindwa, taabu zimetoka wapi? Na tulitolewa Misri. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akakuja nasi tena, sasa mashida imeingia, taabu imekuja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anatuambia ya kwamba ndiye mwenye vitu vyote.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tuingie katika neno ili tusikie vile ambavyo Mungu alisemezana na nabii Isaia. Neno linasema kwamba katika Isaia 45 verses 1, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi mtumishi wake ambaye ni Masihi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Koreshi mtumishi wake ambaye ni Masihi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina Masihi linamaanisha ya kwamba yeyote aliyemwagiliwa mafuta na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeyote amemwagiliwa mafuta na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Koreshi alikuwa ni Masihi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Koreshi alikuwa ni Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na Israeli ndiye aliyekuwa amemwagiliwa mafuta na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ndiyo Mungu anasemezana na Koreshi. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, na nami nitalegeza viuno vya wafalme, kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata malango hayatafungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ananena kuhusu Koreshi, wanasemezana na Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliye mtumishi wake ya kwamba atafanya viuno vya wafalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili wafungue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili wafungue malango. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili kutisha mataifa mbele yake, kufungua milango mbele yake, hata milango hayatafungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili kufungua milango mbele yake, na hata milango haitafungwa tena.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba wafalme, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wanahusika sana kwa ajili ya kufungia Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia nabii Danieli, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ufalme wa Nebukadneza ndio ulikuwa umemfungia. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiangalia watu wengi, tukiangalia manabii wengi, tukiangalia pia Yesu Kristo, mfalme Herode ndiye ambaye aliyekuwa anafungia Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Lakini Yesu, neno Mungu alinena na Koreshi, Bwana Yesu apewe sifa, ya kwamba atafanya viuno vya wafalme, Bwana Yesu apewe sifa, vilegee.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na milango itafunguka na hakuna mlango utakaofungwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu ni kwamba kila ufalme ambao umefanya mlango ufungwe, tunautangazia siku ya leo kama vile Mungu alivyonena na Koreshi ya kwamba viuno vyao siku ya leo vitalegea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na milango itafunguka. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno linasema ya kwamba, linaendelea kutuambia ya kwamba hayatafungwa. Biblia inasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipolazwa, nitavunja vipande vipande milango ya shaba Na kukatakata mapigo ya chuma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mapigo ya chuma. Bwana Yesu apewe sifa, ambayo Koreshi alikuwa amefungiwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naye neno linasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ameshika Koreshi kwa mkono wake wa kulia na atatembea na yeye akisawazisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili milango iliyofungwa na kukatakata pingu, Bwana Yesu apewe sifa, za chuma.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna pingu za chuma ambazo shetani huwa anafunga watu wa Mungu nazo, lakini hapa siku ya leo tunataka kumwambia ya kwamba neno limesema ya kwamba Mungu atawazisha ya kwamba milango ya shaba na mapingu ya chuma yatakatakatwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yatakatakatwa ili Koreshi akamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofishwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, namu Mungu wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunao utajiri umefishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mali zimefishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mali zimefishwa, kuna utajiri umefishwa, lakini neno limesema ya kwamba hazina ya gizani.
Yeah. Yeah.
Mwathani aheo goci.
Amen.
Yesu itonene utonga ũrĩa ũhithĩtwo hitho-inĩ.
Amen.
Mwathani aheo goci.
Amen.
Ulikuwa ni wa Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini shetani alikuwa amemfukia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile hazina ya siri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna utajiri ulio gizani. Bwana Yesu apewe sifa, ambao shetani ameuteka nyara na kufisha, ili Koreshi au Israeli au yoyote aliyemwagiliwa mafuta asitumikie au asitumike kwa njia ya hiyo hazina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini siku ya leo tumeona Masihi wa Bwana Yesu Kristo, Bwana Yesu apewe sifa, aliye sisi tuliyemwagiliwa mafuta ili tukatumike na tukamtumikie.
Amen. Yes.
Lakini anasema ya kwamba kunao milango iliyofungwa, lakini siku ya leo kunao ufalme na kunao wafalme viuno vyao vinalegea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna viuno vinalegea. Bwana Yesu apewe sifa, ili ziashirie na ili milango ifunguke na hazina ambazo zimefishwa katika giza na milango ya shaba na pengo za chuma zinakatakatika siku ya leo kwa ajili yetu, kwa ajili ya Masihi wa Bwana yeyote aliyemwagiliwa mafuta.
Amen. Hallelujah.
Siku ya leo tumekuja kuambia kila ufalme ambao uliofukia utajiri wetu, ulioshika hazina zetu, sasa siku ya leo tunautangazia.
Yes. Yes.
Neno limetuambia ya kwamba siku ya leo viuno vya ufalme unaoshika hazina zetu ni lazima utalegea, ni lazima utafungua, ni lazima utaashiria katika jina la Yesu, kwa kuwa neno limetuambia utajiri uliofishwa, hazina zilizofishwa, siku ya leo wote walioshikwa na pepo za chuma katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana tumeona ya kwamba Masihi wa Bwana aliye Koreshi, aliye Israeli, alikuwa amefinyiliwa, alikuwa anataabika, ili hali kulikuwa na hazina zake, ili hali kulikuwa na utajiri wake, ili hali shetani alikuwa amefukia utajiri wake, ili hali shetani alikuwa amefunga malango, lakini neno likafikia nabii aliyekuwa anaitwa Isaia ili ambie Koreshi ya kwamba siku ya leo ni Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo neno limetuambia, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo pazuri, palipo luza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kutakatakata mapingu ya chuma, nami nitakupa hazina ya gizani na mali iliyofishwa, mali iliyofishwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi ndimi Bwana nikuitaye kwa jina lako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wana wa Israeli walikuwa matabika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuwa wamepitia katika ugumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hadi Mungu akasikia kilio chao.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hadi akatumana na akatuma nabii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mimi ndiye Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mimi ndiye Masihi wa Bwana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ni mimi amemwagia mafuta, ni wewe amemwagia mafuta.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Ni siku ya kujua ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika njia ya Bwana, Bwana Yesu apewe sifa, milango ilikuwa inafungika.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati ambapo walikuwa wanarejea katika njia ya Bwana, milango ilikuwa inafunguka. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo sisi tukijichunguza mioyoni mwetu tunajua tumepitia njia ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ni wakati wetu, ni siku yetu ya siku ya leo ya kwamba Koreshi milango yake ifunguke, Koreshi njia zake zifunguke. Aliye Koreshi siku ya leo ni kanisa la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunamwomba Mungu siku ya leo milango ikakatakate, vifungo vikakatakatike, milango ya shaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pepo za chuma, Bwana Yesu apewe sifa, siku ya leo zikakatakatike.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa la Mungu likaendelee katika jina la Yesu. Kila pepo za wachawi siku ya leo tumeambiwa zitakatakatika.
Yes. Yes.
Kila pepo za waganga za chuma siku ya leo tumenena na kuambia zitakatakatika.
Yes.
Pepo za majini siku ya leo tumejua ya kwamba zitakatakatika.
Yes. Yes. Amen.
Na siku ya leo tumeambiwa ya kwamba Koreshi aliye mtumishi wa Mungu aliyemwagiliwa mafuta, yani Masihi wa Bwana, atamtumikia Bwana bila kufungiwa, atamtumikia Bwana bila kukosa fedha, atamtumikia Bwana akijua ya kwamba, na neno limetuambia, na ndio mtajua mimi ndimi Mungu niliyekuita.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno linaendelea kutuambia kwamba kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua mimi ni Bwana, mimi hapana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyonenea Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tuna imani ya kwamba shetani ataashiria utajiri wote aliofisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengo zake zimekatika siku ya leo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengo za umasikini zimekatika kwa ajili ya Koreshi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengo za magonjwa zimekatika kwa ajili ya Koreshi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na siku ya leo mbingu itafunguka kwa ajili ya Koreshi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au ni aje Shiro? Shiro, unasikia? Na kwa nini inaonekana kama uko hapa? Hebu ulizeni Shiro, fikira zake ziko wapi? Shiro, fikira ziko wapi? Uko tuko kanisa. Tumesoma vizuri sana. Tunaongea kuhusu Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Koreshi ni Shiro na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ndio ambao Mungu aliita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana siku ya leo tuko katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno limetuambia vizuri sana, pengo za chuma zitakatakatika.
Amen.
Shiro, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila pengo itakatakatika katika maisha yako na maisha yako itaendelea vizuri, kwa maana tunaona ya kwamba wakati Koreshi na wakati nabii alipotumwa kwa wana wa Israeli akatabiria Koreshi, tunaona maisha ya Koreshi iliendelea mzuri.
Yes. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa hakuwa na fedha na fedha zilikuwa zimefishwa, na wakati Mungu alipokatakata pengo za chuma, tunaona Koreshi alitajirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo fikira nyingi Koreshi aliyokuwa nazo ya kutaabika ziliondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo neno linavyotuambia siku ya leo kuhusu Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sio ni jambo la kujambia kuona ya kwamba ukitumia nabii, Bwana Yesu apewe sifa, ni kusema hali yako ya maisha haikuwa nzuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Fikira zako hazikuwa kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yako yalikuwa kwa taabu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo Yesu Kristo akaja duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ni zaidi ya Isaia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi ni zaidi ya Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana tunatumika chini ya uongozi wa Yesu Kristo, chini ya mwongozo wa damu ya Yesu Kristo, chini ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni zaidi ya Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni zaidi ya hazina ambayo Koreshi alikuwa amefungiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo milango iliyofunga maisha yetu tusipate amani, tuna imani ya kwamba hizo pengo zimekata katika. Bwana Yesu apewe sifa. Zimekata katika. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaendelea katika jina la Yesu. Masomo yetu, pengo zote zilizokuwa zimeafunga, tuna imani ya kwamba zimekata katika katika jina la Yesu. Katika familia zetu, kila pengo za chuma zilizokuwa zimefunga familia zetu, watu wetu, vijana wetu, wasichana wetu, ni kwa pombe, ni kwa miraa, ni kwa usherati, ni kwa ukahaba, kwa ajili ya kufungwa na pengo za chuma. Siku ya leo tuna imani ya kwamba hizo pengo zimekata katika katika familia. Tuna imani ya kwamba wataokoka, walevi wataokoka, makahaba, kwa ajili ya kujua ya kwamba pengo za chuma zimekata katika. Maana neno limesema Koreshi aliye mtumishi wa Mungu ameshikwa mkono na Mungu wetu, atatembea akiwa mbele yake na atakatakata kila milango ya chuma na pengo za chuma. Siku ya leo zimekatika. Sasa wachai sijui wataenda wapi na pengo zao, waganga wataenda wapi na pengo zao, kwa kuwa Mungu atawafungua waliofungwa, kwa maana Kristo amekatakata kila pengo za madevoshima, pengo za Freemason. Siku ya leo sijui mtaenda wapi, kwa maana pengo zenyu zimekatakatika katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo milango mliyokuwa mumeifunga ya shaba, neno limetuambia itafunguliwa na milango itafunguka kwa ajili ya wake zetu, ya ndoa zetu, ya taifa letu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ya kwamba neno limetuma tumaini, neno limeongeza tumaini ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kujua ya kwamba hatutatabika tena, hatutahuzunika tena, tukijiuliza ni nini iliendelea kwa my brother wetu, ni nini iliendelea kwa masista wetu. Akiamka asubuhi ni kwa pombe, akiamka asubuhi ni kwa miraa, akiamka asubuhi ni kwa ukahaba, akiamka asubuhi ni kwa washerati. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tumeona ya kwamba Mungu ametunenea siku ya leo ya kwamba anaenda kwa pombe ili hali ni Koreshi. Bwana Yesu apewe sifa. Amefungwa na pengo, na siku ya leo neno limetuambia ya kwamba nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali paliporuza, nitavunja vipande vipande milango ya chuma, nami milango ya shaba, na kukatakata mapingu ya chuma, na kukatakata mapengo ya chuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya pengo za chuma kukatakatwa, kuna ahadi iko katika verse 3. Neno linasema ya kwamba nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ahadi Mungu anayetupatia baada ya kukatakata. Bwana Yesu apewe sifa. Pengo za chuma na kufungua milango ya shaba. Bwana Yesu apewe sifa. Neno limesema nami nitakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Hazina iliyofichwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya mahali pa siri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami nitakupa mali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna ahadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo mahali popote Koreshi aliko, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baada ya pengo kukatakatwa, ya kwamba kuna ahadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pengo za pombe zikikatakatwa, kuna ahadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mtu ukikutana naye akiokoka, Bwana Yesu apewe sifa, mwambie ukweli, kuna utajiri Mungu atakupea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wanasemaga mtu akiokoka ati usimwambie atatajirika. Hapana, neno limetuambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akiokoka mwambie kuna utajiri kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana Koreshi anatabiriwa utajiri. Bwana Yesu apewe sifa, ili ajue ya kwamba ni kufungwa alikuwa amefungwa, lakini pengo zimekatika, na sasa kwa maana pengo zimekatika, kuna utajiri ameahidiwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kuna mali ameahidiwa na Bwana, ili asirudi tena katika pombe, ili asirudi tena katika ukahaba, ili asirudi tena katika usherati.
Amen.
Anaahidiwa atapatiwa hazina ya siri iliyofichwa na shetani, atapatiwa mali iliyofichwa, ili asirudi tena katika taabu, ili asirudi tena katika kutaabika.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni kwa kweli, maana atatupigania, atafungua milango, atakatakata pengo, ili hali ametuahidia atatupa utajiri.
Yes.
Hatutatabika tena katika safari ya mbinguni, hatutatabika tena kwa ajili ya injili, hatutatabika tena kwa ajili ya huduma, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu na ni wa kweli na anatujali sana, maana sisi ndiye Koreshi aliyeitwa na aliyemwagiliwa mafuta na Bwana wetu.
Yes. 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 Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni wa kweli. Maana kuanzia siku ya leo maombi yetu ni kwamba kila pengo zimekatakatika.
Yes.
Sasa kile tutakilemu ni kile Mungu ametuahidia, ni kile Mungu ameniahidia, ni kile Mungu amekuahidia katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna tumaini, kuna tumaini la Bwana, kuna tumaini la Bwana kwa wale wanaona ya kwamba wamefungiwa na pengo za chuma.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mbele za Bwana hakuna kifungo kilicho na nguvu kama hii kifungo ambacho Mungu amesema ni milango ya chuma saba na pengo za chuma. Shetani hana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hana nguvu na hana uwezo.
Yes. Yes.
Siku ya leo tumejua, maana tumeona Mungu wetu ni mwaminifu na anatujali zaidi ya vile ambavyo sisi tunaweza jali maisha yetu.
Amen.
Yesu Kristo anatujali zaidi na atatuinua wakati wetu ukifika.
Amen.
Kwa baraka hizi ametuahidia, nasi tumezipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Tumezipokea katika huduma, tumezipokea katika uinjilisti, tumezipokea katika utume, unabii, walimu na uchungaji.
Yes. Yes.
Hizi baraka tumezipokea, maana tunajua utajiri uliofishwa ni wetu, mali iliyofishwa ni yetu.
Yes.
Kuanzia siku ya leo tuna imani ya kwamba kile milango ya shaba na pengo za chuma zimekatika katika jina la Yesu, na tuna imani ya kwamba tutaendelea katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes.
Hakuna chochote ambacho shetani amenyakua maishani mwetu na ameenda amekifisha. Tuna imani ya kwamba kitarejea katika jina la Yesu, na tuko nacho siku ya leo, kwa maana neno limetuambia ni Mungu ataenda mbele zetu na atatushika mkono ili akatupiganie, ili milango iliyofungwa ya shaba na pengo za chuma zikakatike, ili tukapokee ahadi yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ni vyema na ni vizuri sana. Mungu amani wapende na wafanye vizuri katika jina la Yesu. Wachani tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Baba, katika jina